Mwenyekiti taifa wa chama cha ACT Wazalendo ambaye pia ni makamu wa kwanza rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema jambo la upigaji kura mara mbili visiwani Zanzibar kama ilivyozoeleka sio jambo la kikatiba na kwamba chama hicho kinapingana na maamuzi hayo ambayo yamekuwa na madai kadhaa wa kadhaa ikiwemo wizi wa kura kutokana na Zanzibar pekee imekuwa na kura siku mbili na sio siku moja kama ilivyozoeleka. Makamu amesema hayo leo wakati akihutubia mbele ya wahariri na waandishi wa habari visiwani Zanzibar, ambapo amesema marekebisho ya uchaguzi hayawezi kupingana kifungu cha katiba cha 4 ambapo kimeeleza sheria yoyote ambayo itapingana na katiba, sheria hiyo itakuwa batili. Hizi ni ripoti za UTV hapa Zanzibar. Mimi ni Said Tizday.
Lakini la pili niseme kwanza, hili si jambo la kikatiba. Katiba yetu imeeleza wazi. Ukiangalia kifungu cha 27 kifungu kidogo cha pili kinasema kwamba Tume ya Uchaguzi ndio itakuwa na mamlaka ya kutangaza tarehe ya uchaguzi wa rais. Ni Tume ya Uchaguzi, sio kazi ya Baraza la Wawakilishi. Lakini ukiangalia pia kifungu cha 34 nadhani kifungu kidogo cha 5 cha katiba imesema kwamba Tume ya Uchaguzi ndio itatangaza siku ya uchaguzi wa rais. Kwa hivyo kwenye katiba yetu kwanza hili liko wazi kwamba kwanza hiyo ni kazi ya Tume ya Uchaguzi, lakini la pili kwamba tarehe ya uchaguzi wa rais mmoja. Kwa hivyo yale marekebisho ya sheria yaliyofanyika yaliyokuja kuleta yameleta tu ni confusion, kwa sababu kwanza marekebisho yale ya uchaguzi hayawezi yakapingana na kifungu hichi cha katiba, kwa sababu kifungu cha 4 cha katiba kimesema sheria yote ambayo itapingana na katiba, sheria hiyo itakuwa batili. Katiba yenyewe imeshatoa hukumu, wala haikusubiri mtu atoe hukumu. Kwa hivyo sasa ni suala la Tume ya Uchaguzi yenyewe kuamua ama kufata katiba au kufata sheria ambayo ni batili. Kilichofanya sheria ile ni kuja kuleta confusion. Utakuwaje na uchaguzi? Manake kama angalau unaweza kuwa na uchaguzi wa siku mbili, ni ule ambao haukuwekewa masharti yake na katiba, ambayo ni uchaguzi wa wawakilishi, ni uchaguzi wa madiwani. Utakuwaje kwenye nchi hiyo na chaguzi tatu tofauti? Uchaguzi wa rais wa muungano na wabunge, uchaguzi wa madiwani na wawakilishi, na uchaguzi wa rais wa Zanzibar ambao unatawaliwa na siku nini tofauti, lakini wewe ukataka kufanya katika siku ambazo haziruhusiwi kwa mujibu wa katiba. Kwa hivyo hili ni suala sisi tunachosema kwanza kwamba si suala la kikatiba kama watu wanavyoaminishwa. Katiba haijasema hivyo. Lakini la pili ni kwamba hiyo confusion iliyoletwa, sisi tunasema ile sheria sio tu kwamba ni batili, ni absurd, yani ni sheria kituko. Na absurdity inakuwa inatibiwa na uongozi uliokuwa makini, uongozi ambao una kweli nia ya dhati ya kuweza kutengeneza yale yaliyoharibika. Kwa hivyo sisi ujasiri wetu ni kwa sababu ni kazi yetu kusimamia katiba ya nchi. Lakini la pili, ujasiri wetu ni katika yale tunayoyafanya, kuwafahamisha viongozi wakaona hili tatizo liopo, lakini pia kukumbusha ahadi ya Dr. Hussein Mwinyi mwenyewe na makubaliano yao kwamba watarekebisha matatizo yote yaliyotokea kwenye uchaguzi ili tuwe na uchaguzi huru.